Kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Sifa kwa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Napenda kuwakaribisheni katika kituo chetu hiki cha Pahija Ifucha ambacho kipo na kimejengwa kwa ajili ya heshima na utukufu wa Utatu Mtakatifu katika Mungu mmoja. Ni wazo ambalo lilitujia kuona kwamba ni vyema tuwe na kituo cha hija katika jimbo letu kuu la Tabora, na hasa baada ya kuwa tumefanya sinodi yetu ya kwanza jimboni mwetu mnamo mwaka wa 2012, 2013, na miongoni mwa azimio ilikuwa ni kuwa na kituo cha hija, na mchakato huo ukawa umeanza mwaka ule wa 2016. Tulikuwa tunahitimisha jubilei ya huruma ya Mungu, na tukawa na msalaba ambao uko kule mlimani. Tutakapokuwa umemaliza njia hii ya msalaba ambayo tunaendelea nayo, mtaweza kuhitimisha kwenye msalaba kuu ambao tuliujenga kule kwa ajili kama alama ya kuonyesha kwamba eneo hili sasa itakuwa ni eneo la hija, na hatimaye tukaona kwamba hakuna Yesu bila Maria, kama vile ilivyo ada kwamba hakuna Maria bila Yesu, na tukawa tumejenga groto hili ya Bikira Maria mama wa Mungu, ndivyo tunavyoliita groto hili au kituo hiki cha Mama Bikira Maria. Kwa wale ambao ni mafundi wa sanaa, wale ambao wengine wanao taaluma za ujenzi, basi ukiangalia kwa makini kabisa, na tunapokwenda kuhiji ni pamoja na kujifunza, tunajifunza mambo mbalimbali tunayoyaona katika kituo husika, na ni sehemu ya sala vile vile ya kustaajabia mawazo ya Mungu. Kituo hiki au groto hii imejengwa kwa kuunganisha mawe matatu, jiwe hili, jiwe hilo na jiwe la nyuma huku, na juu yake tukaweka kama slab ambayo ndiyo inaunganisha mawe haya matatu, na tukaweza kupata chumba kizuri tu ambapo ndani mwake bila shaka wengine watapata nafasi wataweza kuona sanamu ya Bikira Maria ambayo tumeifunika kwa sababu ni wakati wa Juma Kuu, tena ni siku ya Ijumaa. Tulianza kufunika misalaba hii tangu siku zilizokuwa zinaashiria maadhimisho ya Jumapili ya Matawi. Sanamu hii ilikuwa na madhumuni yake. Mtangulizi wangu hayati Askofu Mkuu Mario Mgunde alikuwa na mawazo na maono ya kuweza kujenga Pro Cathedral, kujenga kanisa kuu andamizi katika jimbo letu kule Cheche, wale ambao walikuwepo nyakati za mwanzo. Sasa alikuwa anataka kwenye katedrali ile aweke hii sanamu ya Bikira Maria ambayo inajulikana kama sanamu Ya nyumba ya Mungu, na hata katika mafundisho yetu ya imani yetu ya Kikristo tunajua kabisa kwamba Mama Bikira Maria ndiye tabernakulo ya kwanza, kwa maana kwamba yeye ndiye kwa mwongozo wa Mwenyezi Mungu alichaguliwa kuwa mama wa mkombozi wetu Yesu Kristo. Na malaika Gabrieli anapokutana na Mama Bikira Maria alimwamkia akisema kwamba salamu wewe Maria uliyejaa neema, Bwana yu nawe, nawe umebarikiwa kuliko wanawake wote. Na mama vile alishangaa akasema, hii salamu hii ni ya namna gani? Sasa mimi sina habari na mwanaume yeyote. Akasema, usiogope Maria, nguvu za aliye juu zitakushukia na Roho Mtakatifu mwenyewe atakuwezesha kuweza kumtunga mimba mwana atakayeukomboa ulimwengu. Na Mama Bikira Maria anamalizia kwa kukubali mwaliko, chaguo la Mwenyezi Mungu, akasema kwamba ndimi mtumishi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyonena. Wayahudi walikuwa na imani kali sana, na kila familia na kila mama na binti walikuwa wanajua kwamba Mwenyezi Mungu ataleta Masia kati yao, na ilikuwa ni matamanio kama angetokea katika familia husika. Kila familia hiyo bila shaka walikuwa na sali sana na kufanya novena ni nini, ili kusudi jambo hilo liweze kutokea. Kinyume na huyu binti Mariam, yeye tangu mwanzo wazazi wake Joakim na Ana walipompeleka kwenye nyumba ya malezi, kwenye mafundisho ya imani kule Yerusalemu, ambapo kulikuwa na wakina mama walio wacha Mungu ambao walikuwa kazi yao ni kuwafunda mabinti wa Kiyahudi katika mila na desturi na imani yenyewe hiyo ya Kiyahudi. Kwa hivyo kila binti alipitia mafunzo yale, hasa pengine wale waliokuwa na uwezekano. Akiwa na umri wa miaka 4, wazazi wake walimkabidhi kwa walezi hao, na baada ya kufundwa akafundika, aliazimu kutolewa. Ndiyo ilikuwa azma yake, na hivi aliporudi kwa wazazi wake na wakuwa na habari kwamba alikuwa na maazimio hayo, basi wakamposa kwa mzee Yosefu, naye akawa amekubali, lakini kabla hawajakaribiana, basi maongozi ya Mungu yakaongoza vinginevyo, ndipo malaika Gabrieli akampatia ujumbe huo ambao tumeusimulia. Sasa yeye huyu Bikira Maria anajulikana kama mama wa Mungu, na alimbeba katika tumbo lake yule ambaye alikuja kukomboa ulimwengu, yule ambaye ilikuwa ni matamanio ya kila familia ya Wayahudi kwamba kama Masia huyo angezaliwa katika familia husika, basi wangeliweza kuwa na amani, na bila shaka wangejiona wao ni maarufu zaidi kuliko wengine wote, labda pengine ni wachaji wa Mungu kuliko wengine, mpaka Mwenyezi Mungu akahakikisha kwamba Masia yule atakayekomboa ulimwengu anazaliwa katika familia husika. Haikuwa hivyo isipokuwa katika nyumba ya mzee Josefu ambaye alikuwa amemposa huyu binti Mariam, na basi ndiyo maana Baadaye Mama Bikira Maria mwenyewe akueleza kile kilichomtokea kwa Yosefu. Baada yake akaenda milimani En Karim akamshirikisha shangazi yake, ambayo ni tabia ya kawaida kabisa akina dada kushirikisha mambo katika makuzi yao, shangazi zao na mama zao na labda mtu mwingine anayemwamini kama sio mama. Na huyu alikwenda kwa shangazie akamshirikisha hayo. Alafu lakini walipoanza kuamkiana tu, basi yule shangazi yake Elizabeti alianza kuimba masifu ya Mwenyezi Mungu. Imetokeaje hata Bwana wa mama yangu anijilie mimi? Kule kuamkia kwako, sauti ilipotua masikioni mwangu, kitoto kichanga kikaruka tumboni mwangu. Na hiyo heri yule anayesadiki, kwa sababu atatimizwa hayo aliyoambiwa na Bwana. Na ndivyo ilivyokuwa. Akakaa naye kwa muda wa miezi 3, kwa sababu huyo mama Elizabeth mwenyewe naye alikuwa amepata nyota ya jaa kwa kuwa mjamzito katika umri mkubwa kabisa usioelezeka. Basi alipojifungua mtoto wake pekee bali itwa Yohana, basi Mama Bikira Maria akarudi kwa mume wake Yosefu na kakuta maongozi ya Mungu yameongoza vingine, malaika amemwendea na kumweleza kilichokuwa kimetokea. Usiogope kumchukua mkeo, kwa sababu hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu, na wewe utamwita jina lake Yesu, kwa sababu huyo ndiye atakaye ukomboa ulimwengu. Basi maongozi ya Mungu yakawa hivyo, na ulimwengu sisi sote tukapata ukombozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo tukaona kwamba ni vyema tuanzie hapa maabudu na ujenzi wa groto na hatimaye kanisa hili ambalo ni la hija linaloelekea kwalo kule Galilaya. Kitu kinachosisitizwa hapa ni kwamba groto hii ni groto ya Mama wa Mungu, na tuishie hapo. Tunaona kwamba groto hii inamweka Mama Bikira Maria aliye si tu mama wa Mungu, lakini ni mama wa Bwana wetu Yesu Kristo, na aliwezeshwa hivyo na Roho Mtakatifu. Kwa hivi Bikira Maria kwa neno jingine wanaitwa kwamba ni Bikira Maria ambaye ni wa Utatu Mtakatifu, kwa sababu wote Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanahusika na huyu Mama Bikira Maria ambaye alituzalia Mwokozi. Kwa hivyo anashiriki katika Utatu Mtakatifu wa Mungu mmoja, anashirikishwa mafumbo makuu ya imani yetu. Na kutoka hapa tunapoelekea kwenye kanisa la Utatu Mtakatifu ambalo ndiyo jina halisi la kituo chetu cha hija, basi tunajua kabisa kwamba tumetoka kwa mama tunakwenda katika ukamilifu ule ambao tunakwenda kuadhimisha Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja ambaye yeye ni mlango wa huo Utatu Mtakatifu. Ni kupitia yeye huyo Mama Bikira Maria tunaweza kumpata Kristo aliye Bwana wetu, aliyetujulisha sasa kwamba yeye ni mwana wa Mungu na ametumwa, ana ujumbe maalum kwetu sisi kuweza kutuonyesha njia ya kuweza kuunganika na Mungu aliye muumba wetu.
Si tu hapa duniani, lakini hatimaye tuweze kufikia kwenye uzima wa milele. Baada tutakapokuwa umemaliza njia ya msalaba mpaka kule kwenye kituo ambapo kuna msalaba mkubwa, mtarudi na kuingia kanisani, kanisa la juu kabisa. Kanisa letu lina maeneo matatu kwa wale ambao pengine hawajafika hapa. Eneo la kwanza ni nyumba ya chini, na nyumba ya chini basi ni sebule ya aina yake, alafu baadaye unaweza kupanda kupitia ndani au kutoka nje kupitia ngazi hizi zinazozunguka, na hapo katikati kuna chumba kingine kikubwa kabisa ambacho watu wanaweza kufanya shughuli mbalimbali, semina au sala na pengine ibada kwa watu wachache. Hapo baadaye ndio tunapanda juu ambapo ndipo lipo kanisa halisi, na hilo lina mapambio yake, lina maelezo yake mbalimbali. Tukipata nafasi tutaweza kuwasimulieni. Lakini pale mbele ya mlango ule mkubwa utakuta kinyago ambacho kinaonyesha kimechongwa katika msingi kwamba unaona watu wanapanda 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 mpaka mwisho kabisa, na juu kuna namna fulani ya mlango, na kwa kweli unaweza kuelekeza kwamba labda ndiyo kaburi ya Yesu, kwamba tunapopanda tunaenda mwisho na kuhama ulimwengu huu, tunaingia kwenye makutano na Mwenyezi Mungu. Eneo zima ukiwa kule juu ukiangalia upande wa mashariki, unaweza kutafakari mambo kadha wa kadha. Mashariki ina maana yake ya pekee. Saa mashariki ndiko tunakuta imani yetu inatuongoza kwamba hata wale wajumbe wa kwanza mamajusi walioleta habari za kuzaliwa kwa mfalme wa Wayahudi, tunaambiwa walitokea mashariki, na wakasema, tumeiona nyota kutoka mashariki, tumekuja kumwabudu mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa. Sasa walipomweleza Herode juu ya hilo, akastuka sana. Kuna mfalme mwingine baada ya mimi, tena kijana amezaliwa chipukizi, inawezekana vipi? Basi akatafuta hila na namna ya kuweza kumpata siku moja, amtupilie mbali, amfikirie mbali, lakini Mungu si Athumani. Basi ile Yesu hakuweza kuuawa alipokuwa amezaliwa kule Betlehemu, ambako mahujaji wa kwanza walikuwa wamemwona na wakapata njozi kwamba wasirudi kwa Herode, kupitie njia nyingine kwenda kwao ili kuepusha madhara ambayo yangalitokea. Lakini sio hiyo tu, tunaambiwa kanisa la Yerusalemu milango yake ilikuwa inaelekea mashariki, na sisi milango ya kituo chetu cha hija inaelekea mashariki. Utakapoingia utakuta milango mitatu, moja katikati, mwingine pembeni, mwingine pembeni. Ni ishara nyingine inatuonyesha kwamba tunaingia kweli katika kanisa la Utatu Mtakatifu. Lakini tunaambiwa vile vile kwamba hata kaburi la Yesu lilikuwa limeelekea mashariki, walipofufuka katika wafu, atokea upande wa mashariki na kwenda kuwasalimia mitume wake waliokuwa katika ile nyumba ya karamu ya mwisho, adhimisho ambalo tumelifanya jana. Kwa hivi tunapofanya hija hatusali tu na kutoa dukuduku zetu kwa Mwenyezi Mungu na kupata baraka inayohitajika, Na neema kamili kama tutakavyozipata pale wale ambao tutakuwa tumeungama vizuri, lakini vile vile tunajifunza na kukumbushwa juu ya maisha yetu ya Kikristo walivyoishi zamani wenzetu na sisi ambavyo tunaalikwa kuishi katika maisha haya. Tunaambiwa kwamba Wayahudi walikuwa na vituo kadhaa muhimu katika utamaduni wao wa kumtukuza na kumwabudu Mwenyezi Mungu. Kituo cha kwanza au kimojawapo ilikuwa ni kule Shekemu ambako Abrahamu alifika kule, lakini tu sio Abrahamu na Yakobo alikwenda mahali pale, lakini sio hiyo tu, na kwamba hata mzee Joshua aliyewaingiza wana wa Israeli katika nchi ya ahadi alikwenda kutoa sadaka yake mahali pale Shekemu, na kule ndiko alikozika masalia ya mwili wa Yosefu, yule Yosefu aliyekuwa ameuzwa utumwani na ndugu zake, baadaye akaja kuwa mtu mkubwa kabisa na hatimaye akawaokoa ndugu zake na baba yake na njaa iliyokuwa imewakabili, na hatimaye wakawa wamefanya maskani kule mpaka hapo Musa alipokomboa. Lakini sio hiyo tu, kuna kituo kingine kinaitwa Betheli, na pale tunamkuta Abraham mwenyewe akitoa sadaka mahali pale, lakini zaidi sana mjukuu wake Yakobo alipokuwa ametoka kuposa binamu yake kwa mjomba wake Labani, alirudi na familia yake, na alipofika mahali pale Betheli akasali na kumtolea Mwenyezi Mungu sadaka na shukrani. Lakini usiku alipokuwa amelala akapata ndoto akiona ngazi kubwa inaunganisha mbingu na dunia na malaika wakiwa wanapanda na kushuka kwenye ngazi ile. Alipoondokewa na jinamizi hilo, asubuhi na mapema akatengeneza altare, na kwenye altare ile akamtolea Mwenyezi Mungu sala ya shukrani. Lakini kuna kituo cha Beersheba na baadaye kule Mamre ambako tutaona kule kanisani ambako Abraham aliwapokea watu wasiowajua, akawahudumia vyema. Kumbe alikuwa amewakaribisha malaika ambao kwa kweli hakuwa malaika, lakini tunaambiwa kwamba ulikuwa ni Utatu Mtakatifu, Mungu mmoja. Wanakuja kutimiza ahadi waliokuwa wamempatia pale alipokuwa ametoka Uri alikokuwa anaishi, na akaambiwa, akasikia njozi zake kwamba Mungu anamwambia ondoka katika nchi yako wewe mwenyewe na nitakupeleka katika nchi ambayo nimekuahidia. Na tunaisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 kama vile tunavyosoma habari za hao malaika waliomtokea Abraham katika kule Mamre katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18. Na kwa kweli hadithi zote hizi zinazosimulia zinapatikana katika kitabu cha Mwanzo, unaweza kusoma. Mwalimu mzuri wanatoa kazi kwa wanafunzi vizuri. Kwa hiyo unaweza kwenda kusoma mwenyewe, utaona masimulizi haya ambayo tunayazungumzia. Kwa hivyo Abraham alipowakaribisha wale watu watatu waliokuwa wanapita katika jua kali jangwani, akawakimbilia akasema, jamani, hebu njooni mtulie chini ya kivuli cha mti huu nilipo. Walipomkubalia, aliingia akamwambia Sara, akasema tumefikiwa na wageni, hebu tengeneza maanjumati. Akaenda tena zizini, akamwambia watumishi wake wachinjie ndama aliyenona, awaandikie karamu wale wageni wake.
Na walipokuwa wakila, mmoja wao akamuuliza akasema, hivi Sara mke wako yuko wapi? Ambia usihofu, yuko hemani huko. Na Sara akalisikia hilo akaguna. Alafu yule mgeni akamwambia, kwa nini unaguna? Akasema, sijaguna mimi. Kumbe alikuwa anasema baada ya kushiba ndio naanza kusimama sasa, kwamba nitatimiza kile ambacho tulishapata ahadi miaka mingi iliyopita na hatujapata chochote. Mimi ni mkongwe na mume wangu ni mkongwe, hilo mnalozungumza litawezekana wapi? Au mliloliahidi litawezekana lini? Akamwambia akasema, mwakani wakati kama huu Sara atakuzalia mwana. Na kweli baada ya mwaka uliofuata Isaka akazaliwa katika nyumba ya Sara, na hivi ahadi ya Mwenyezi Mungu ikatimia kwamba huyo atakuwa ni baba wa watu wengi sana. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapofanya hija tusali vile vile, lakini licha ya kusali na mambo kadha wa kadha ya kujifunza, na napenda niwakaribisheni katika kituo hiki cha hija ambapo vile vile wasimamizi wetu wapo wawili, Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili ambaye yeye alikuja na kutembelea Tanzania mwaka 1990 tangu tarehe ya kwanza na tarehe ya pili akatoa daraja la upadre kwa mapadre wa nyakati zile, vijana walikuwa wamejitayarisha kutayarishwa, na miongoni mwa hao waliopewa upadirisho na Baba Mtakatifu katika ziara yake ni pamoja na Mwadhama Kardinali Protas Rugambwa ambaye kwa bahati maongozi ya Mungu amekuja kuwa askofu wetu mkuu katika jimbo kuu la Tabora ambako Baba Mtakatifu alifika tarehe ya 4 mwezi wa 9. Na yeye huyo Baba Mtakatifu, nakumbuka miongoni mwa mafundisho yake makubwa kabisa alisema familia ni kanisa dogo la nyumbani. Kwa hivyo ninyi nyote kutoka katika familia, namuomba Mwenyezi Mungu tuonje na kuona kwamba tuna wajibu wale mtakaokuwa walezi kwa namna mbalimbali, na ninyi tuna wajibu wa kuwafunda na kuwafundisha vijana wetu imani, na sisi ndio tunaowarithisha imani hii tunayosimulia sasa hivi. Kwa hivi ndugu zangu, alafu mtakatifu mwingine ni Mtakatifu Teresia mtoto Yesu, hapana, Mama Teresia wa Kalkuta, ambaye yeye mwaka 68 alianzisha nyumba yake convent katika jimbo kuu la Tabora, ambayo ilikuwa ni convent ya kwanza barani Afrika, na hivi sasa tunazo convent 4 katika nchi yetu ya Tanzania, ikiwa ni pamoja na Rulenge, Hombolo, Dodoma na kule Mburahati Dar es Salaam, na hii ya kwanza yao ambayo ni iko Tabora. Kwa hivyo naye huyu ni ndugu yetu, ni rafiki yetu, tunajivunia kwamba katika uhai wetu wengine tumeweza kuonja na kutambua kwamba kweli imani tunayoikiri ya kwamba tunaahidiwa kuwa washirika katika uzima wa kimungu. Sasa wapo wale tuliowaona ambao tayari Mama Kanisa ameshathibitisha kwamba ni watakatifu. Msifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Karibuni sana na tuendelee na hija yetu.